Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na vijana, ukitaka kuoa, oa mke mwenye mipango baadaye. Sio yule anayekaa anasubiri kuolewa tu. Akiamka tu anasugua mguu tu, anapaka rangi kucha. Vipi? Nasubiri kuolewa. No, no, maisha sio hivyo. Sio hivyo. Wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Lazima uwe na matarajio. Imani ni kuwa na hakika, yani hakika, tafasiri nyingine, imani ni kuwa na hati miliki. Sema imani ni kuwa na hati miliki ya mambo yatarajiwayo. Ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ni uthibitisho, unathibitisha mambo yasiyoonekana. Naona mambo yalivyo hapo sasa. Hiyo ndo maana ya, na ndio maana kuna watu wanaomba lakini hawaoni breakthrough, haoni matokeo. Maombi yasiyochanganyikana na imani ni bure. Wala shetani hamtishi. Shetani anatishwa na mtu anaomba katika imani. Hapa maandiko yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya, kwa sababu hiyo naweza nikakaa katikati ya wachawi, nikakaa katikati ya jirani mwenye kilinge kabisa, dirisha zinaangaliana. Kitakachonifanya uchawi wake usiniguse ni pale ambapo nitaliamini hili neno kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hata nitakapoomba ulinzi kwangu, nitaomba Mungu najifunika kwa moto au najifunika malaika wanizingira usiku huu. Nitakapokwenda kulala, sitalala kwa usingizi wa kingamngamu, nitalala kawaida. Kwa sababu imani yangu inaniambia mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lakini mwingine anaweza kaomba, lakini baada ya kuomba akilala anasikilizia dirishani, shetani ushindwe, naona unatembea huko nje, nimekuona, moto moto moto. Hofu ni hofu tu. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kipindi hiki tunaishi duniani kuna changamoto nyingi. Sometimes tunawindwa, biashara zetu zinawindwa, watoto wetu wanawindwa, sisi wenyewe tunawindwa, kushambuliwa, kuharibiwa, lakini tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana shetani hatatuweza. Ikiwa na imani kwa Mungu hata anakuona, lakini kukufikia inakuwa shida. Simama na ili huwa ni mfano huo. Shetani anakuona, ila akitaka kukushika anaona kuna uzio fulani. Huu uzio upo kwenye ulimwengu wa roho, unaotengenezwa na maombi ya imani. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Chukua hatua imani, ufurahishe moyo wa Baba wa mbinguni. Ukimfurahisha Mungu katika kila jambo utakalojenga imani, na kuambia utaiona thawabu ya Bwana. Utaona matokeo makubwa sana. Sema amina. Haleluya. Unaona hapa nasema naye akisitasita roho yangu haina furaha, haina furaha naye. Sasa kuanzia sasa malengo yako ulionayo huko mbele yajenge katika imani kwamba inawezekana. Imani ya kufanikiwa katika kazi. Kwa nini sisi walokole wengi wamekuwa maskini? Hawana imani ya kufanikiwa katika kazi zao. Wao wanaamini kabisa kwamba ninaenda mbinguni. Ni sawa, hujakosea, niko vizuri, hata mimi na imani kwenda mbinguni. Na wengine kwa kufundishwa vibaya wanafundishwa kwamba hizi kufanya kazi ni mambo ya kidunia, yanamaliza upako. Je, ni kweli kufanya kazi kunaondoa upako? Sasa watu wanashindwa kufundishwa mafundisho kama haya ili Wakristo wafanye nini? Kazi. Sasa unajua mimi mchungaji nakuwa nashuhudia mtaani. Kwani tunashuhudia masaa 24? Tunashuhudia kwa muda. Tunashuhudia kwa muda. Muda mwingine fanya kazi. Ni maagizo Mungu ametupa. Na nataka nikufundishe namna ya kuishi, namna ya kuishi kwa imani katika kazi zako uone. Unashangaa Mungu anaboost baraka mpaka utachanganyikiwa. Ataachilia thawabu na baraka kwako mpaka utashangaa. Sema amina. Kwa umaskini hauondoki kwa kukemea pepo tu. Lazima kuna mambo ya kufanya. Sema amina.
Mtu anaamka tu, pepo la umaskini na kukanyaga kwa jina la Yesu. Pepo la maskini toka, achilia maisha yangu, achilia na koti na jaketi langu maskini. Pepo la maskini haliondoki. Lazima uombe alafu ingie kivitendo. Imani pasipo matendo imekufa.